Naam, mpenzi mtazamaji, hapa tena tunakutana na mama ambaye leo hii ametuliwa mzigo wa kuteka maji kutoka mbali. Mama, habari?
Salama.
Tunaomba kujua majina yako.
Kwa majina naitwa Veronica Leonard Kayaya Makoi.
Unazungumziaje mradi huu wa maji ambao tumeletewa katika mtaa huu?
Yaani huu mradi nimeupokea kwa furaha sana kubwa kubwa sana kama mama wa mtaa wa Mdianda, kwa sababu mimi hapa nimehamia kuanzia 2007. Kipindi hicho tulikuwa tunatafuta maji mpaka Kilombero, tunaamka saa 9, ukiamka saa 11 unakuta maji yameshakatika. Kwa hiyo tumepata shida sana mpaka tunatishiwa na vibaka kutubaka, lakini kwa neema ya Mungu tunashukuru tumepata mradi. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kwa mradi huu.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Jackson Mwai, ni mkazi wa hapa kata ya Kumnyika. Kwa kweli tunashukuru sana kwa mradi huu. Huu mradi wananchi tulikuwa tunapata shida sana upatikanaji wa maji, na mara nyingi tulikuwa tunapata tabu katika kupata maji. Shukurani ziendee uongozi wa serikali yetu sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa msukumo mzuri mpaka wananchi miradi sasa tunaanza kuona. Kwa kweli tunashukuru sana, miradi tunaiona vizuri inakwenda. Na niombe shukurani kwa viongozi wetu, tuna umoja kwa kweli, diwani, mheshimiwa wetu mbunge, yani kwa amekuja anajitolea yeye mwenyewe kuzunguka mguu kwa mguu kuangalia adha zetu tunazozipata, na ameshuhudia kwa macho yake na amesikitika pamoja na sisi. Hatimaye tumepata sasa. Rai yangu mimi ni kuomba wananchi wenzetu tutunze kwanza miundombinu hii ya maji na tujaribu kujali serikali yetu kusikiliza yale ambayo inatuasa na kuangalia kwamba sasa hivi vitu adimu tunavyokuwa tumevipata tuvitunze kwa moyo wetu ili viweze kuendeleza na kizazi kijacho. Kwa kweli tunashukuru sana na tunaomba wananchi wetu huu mradi tuushike na tuwe na umoja wetu kama vile vile pale itakapohitaji tufanye kazi za kujitolea kwa ajili ya kusukuma mradi wetu vizuri uweze kutufikia, tuende kwa umoja wetu kama tulivyokuwa na njaa ya kupata vitu kama hivi.
Mimi kwa jina naitwa Pius Nyarema alimaarufu kama Fidodido. Kwa maana ya maji haya kwa kweli tunashukuru sana, ni kitu ambacho tukitegemea kwa muda mrefu sana bila mafanikio, lakini leo imekuwa neema, ukizingatia kwamba yani kwa maana ya swala la kina mama ilifika hatua sisi kwa maana binti zetu hawezi kupata ridhaa ya kuolewa kulingana kwamba walikuwa ile kule kubeba ndoo kwa mara kwa mara walikuwa wanikuta wanakunjamana uso, lakini kwa sasa nafikiri sasa tutakuwa sura njema kwa mji wetu wa Kasulu, na sisi hata mabinti zetu lakini kina mama wataonekana wanang'aa kana maeneo mengine walivyo, maana tuko mjini lakini tulikuwa tunaonekana kama watu wa kijijini.
Nimemsikia diwani akisema kwamba hapa hamkuweza kupata maji kwa muda mrefu. Sababu ilikuwa ni nini maji yasifike huku kwa muda mrefu, hasa kwa wilaya yetu hii ya Kasulu?
Sawa. Nafikiri kwa sababu kubwa ilikuwa ni maeneo, jiografia maeneo yetu. Sisi tuko mlimani, kwa hiyo maeneo ambayo maji yalikuwa yanapatikana yalikuwa hayawezi kutufikia. Ndio maana imefika mahali sasa wakaona njia pekee ya kutusaidia ni kudiri kisima kirefu ili tuweze kupata huduma hii ya maji.
Rai yako ni ipi kama mwenyekiti, hasa kwa wakazi wa mtaa huu kuhusiana na maji haya yanayotokeza kwa sasa?
Cha kwanza kabisa ni moja ni kuulinda huu mradi ili uweze kutumika kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu sasa hata viwanja vitapanda bei, yani maana nyingine watu wataonekana kuja, na sisi wanasiasa sehemu kubwa tunahitaji watu, lakini tulikuwa wakati mwingine tunakosa watu, viwanja na makazi na nyumba zinakuwa zinakosa wapangaji kwa sababu ya kukosa huduma kubwa muhimu ya maji.
Mpenzi mtazamaji, hapa tena tuko na moja ya viongozi ambaye ni diwani. Atajitambulisha majina yake na kisha atakwenda kuzungumzia ni tukio gani ambalo limetokea eneo hili. Karibu bosi.
Asante. Kwa jina naitwa Jonas Selemani, ni diwani wa kata ya Kumnyika. Tukio la leo kama unavyoliona, tunashuhudia maji yakitoka na ni kwa baada ya kusubiri kwa muda mrefu. Maeneo haya ya Mlianda ndani ya mji wa Kasulu hapa ndiyo maeneo pekee ambayo maji hayapo. Ndio maana kwa neema ya Mungu sasa maji ya kisima yamepatikana hapa, basi tutapata kupitia kisima hiki.
Kutokana na kisima hiki na ubora wake, rai yako ni ipi kwa wananchi wanaozunguka hasa eneo hili la Mdianda au Kumnyika?
Rai yangu kwanza, umeona hata we mwenyewe wamepokea mradi kwa furaha. Ninawaomba tutunze mradi wetu huu ambao tumeupata kwa ajili ya serikali yetu hii ambayo inatupenda wananchi wake.
Kwa majina naitwa Hanura Noel Burio, ni mwenyekiti wa halmashauri mji wa Kasulu. Nia yetu ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wakati tunajinadi kutafuta kuongoza dola, tuliahidi kwamba nia ya serikali inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, nia yake ilikuwa ni kumtua mama kichwani. Na ikumbuke kwenye ziara ya makamu wa rais Mheshimiwa Filipo Isidori Mpango tarehe 17 mwezi huu wa 8, wakati anapita akiwa ameambatana na baadhi ya mawaziri. Wakati ilipofika swala la maji, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili mama yetu Joyce Lazaro Ndalichako, wakati anatoa kero zake alisema ni pamoja na maji, ni pamoja na umeme. Lakini kwa uwezo wa Mungu, baada ya rais, makamu wa rais aliagiza, alimuita waziri anayeshughulikia maji Mheshimiwa Aweso, akaagiza kwamba ninaagiza sehemu ilipo ile mitambo ya kuchimba maji kuanzia kesho ionekane halmashauri ya mji wa Kasulu. Na mtangazaji, sasa kwa neema ya Mungu leo tunashuhudia kuzindua au kukabidhiwa mwanzo kwanza wa kupata maji. Hii ni dalili zilizo nzuri. Nia yetu na kiu yetu ni kuona sasa kina mama hawa hawahangaiki kuchota maji. Wale wanaohusika tunawaagiza baada ya tukio hili kufanya uthamini wa gharama ya mradi sambamba na kujenga tenki maeneo ya Mlima Sunzu kule. Baada ya kama kabla ya mwaka huu kuisha, tuna imani kina mama watakuwa wanachota maji.
Ni neno gani zuri ambalo unaweza ukawaambia wananchi hasa walioko katika kata hii ya Kumnyika?
Neno lililo zuri ni kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, ni kuendelea kumwamini diwani wao anayeongoza kata hii Mheshimiwa Diwani Selemani Jonas Kuirusha, kwamba amekuwa akipigania maji kwenye kata hii na imekuwa ni kero sana. Ukumbuke kata hii iko juu, maji yanapopampiwa kwenye maji yale ya Ruwasa huko uwaga hayafiki, lakini hili suluhisho limekuja kumaliza tatizo la maji hapa kata ya Kumnyika.
Rai yako ni nini sasa kwa wananchi wanaozunguka eneo hili?
Ni waombe wananchi watakapokuwa mradi huu umekamilika, nia yao ni kulinda miundombinu hii ili iweze kuwasaidia wananchi wa eneo hili. Asante sana, nakushukuru sana.